Karibu sana kwenye YouTube channel yetu. Mimi ni Dr. Elizabeth Lema kutoka CORNWELL Tanzania. Tunajifunza kuhusu afya natural au afya kiasili. Najua kabisa ziko njia nyingine ambazo sio za asili za kutunza afya, lakini mimi na focus kwenye kutunza afya kiasili. Tumekuwa tukizungumzia menopause. Leo nitazungumzia andropause au menopause kwa wanaume, wanasema male menopause. Hii ni stage ambayo mabadiliko ya homoni yanakuwa ni makubwa, haswa homoni ya kiume inakuwa iko chini, masuala ya tendo la ndoa yanapungua, nguvu za kiume zinakuwa haziko kama zilivyostahili. Hichi ni kipindi ambacho wanaume wengi wanakuwa desperate kwa sababu wanakuwa wajui nini kinawapata, wanapata hot flashes, wanakosa focus, wanakosa usingizi. Kwa hiyo inakuwa kama haujui hii stage inaweza ikakupa frustration. Andropause ni stage ya menopause kama ilivyo kwa wanawake. Tofauti ya menopause na andropause, wanawake wanafika ukomo wa hedhi, wanafika ukomo wa kupata uzao. Wanaume wanapata mabadiliko ya miili yao, nguvu za kiume zinapungua, homoni zinapungua, zinakuwa haziko kama walivyokuwa kijana. Kwa hiyo ule muonekano wao na uwezo wao wa kufanya mambo unabadilika. Hichi ndio kipindi ambacho wanaume wengi wanakuwa desperate na hawajui nini haswa kinaendelea. Andropause ni stage ya mabadiliko ya mwili. Kwa hiyo hii stage inabidi ubadilishe mfumo wa maisha, ubadilishe chakula, ujifunze ni jinsi gani chakula kinaweza kuwa tiba na kinga na kukusaidia usipate magonjwa ya mfumo wa maisha. Katika kipindi hiki wanaume wengi wanapata magonjwa ya moyo, presha, kisukari kwa sababu wanashughulika na mabadiliko kama ugonjwa badala ya kushughulika na mabadiliko kama mabadiliko. Endelea kufuatana nami tuendelee kujifunza andropause ni nini. Na tunapoendelea kujifunza pia unahakikisha una share video ili wengi zaidi wajifunze pamoja na wewe. Unapofika andropause, focus ku balance diet. Kula virutubisho sahihi. Hakikisha unapata omega 3, una balance omega 3, omega 6, omega 9. Hii unaipata kwenye samaki, kwenye mafuta ya flaxseed, kwenye chia seed, lakini kwenye vyakula vya mbegu kwa ujumla. Kwa hiyo balance diet ndio kitu pekee cha msingi na cha kusimamia. Kitu cha pili, badilisha mfumo wako wa maisha, muda wa kulala. Hakikisha unalala mapema, unapata usingizi wa kutosha kabla usiku wa manane. Kitu cha tatu, hakikisha unafanya mazoezi. Mwanaume ni misuli. Hakikisha unafanya mazoezi kuhakikisha misuli yako inakuwa imara na mwili wako unakuwa active. Usikubali kukaa chini, kwa sababu hichi ni kipindi ambacho ni rahisi sana kuwa na changamoto za joints na mifupa kwa ujumla. Hakikisha unafanya mazoezi kuimarisha misuli, mifupa na kuimarisha afya yako ya mwili kama mwanaume.